Unaona mwanamke mwenye alikupenda kama hauna kakitu, huyu si mwanamke mwenye unastahili kuonyesha madharau. Wacheni niwaambie, life is spiritual. Unaona mwanamke mwenye alikupenda kama hauna kakitu, mkainuana, eh? Kwanza kama uko na mwanamke bado ana believe in marriage, saa hii hey, kaa na huyo mwanamke, si wengi saa hii majambazi. Wanasema marriage ni ufala. Unaona we have like 30% of women, wale wanawake wenye wana believe in marriage, wale wanawake wenye wanapenda mabwana zao. Tuko na wanawake wenye hata wakichokozwa hawawezi ingia box na mfanye hiyo research. We have 30%. Sikatai. Sasa social media imeharibu wanawake wengi, unapata wako na kausherati. We have good women. Mwanamke mwenye hamwezi lala njaa akiwa na pesa, mwanamke mwenye hata ukiangalia properties zenye mumetafuta ni yeye alikuwa na contribute more, mwanamke mwenye hata akikupata na kitu fulani hivi mnaongea na inaisha. Wacheni niwaambie, huyu ni mwanamke mwenye unasikianga sasa, huyu akienda anaenda na nyota yako. Wachana na utu twingine tupoko twenye tunapepetwa tukiwa kwako, alafu kana kutafutia makosa. Tuko na wanawake wenye hata wakichokozwa wanaambianga mabwana zao, enda unikataze, ukataze fulani ananichokoza. I just need to appreciate these women. Kuna wale wanawake wamejenga boma, hata bwanake anajua huyu akienda hii boma inaisha kama tiaro chafu. Huyu ndiye sasa unasikianga ako na nyota yako. As in, mwanamke mwenye hajawahi kuonyesha madharau, mwanamke mwenye anaonyesha watoi baba yao ndio kusema yes, na huyu ndiye anaitangwa fala. Unaona wale wanawake wanaambiwa huyu ni fala amekaliwa, huyu ndiye mwanamke mwenye ana value. So kama unajua bibi yako hata saa hii ana value marriage, kaa na huyo mwanamke. Huyu si mwanamke mwenye ati mnastahili mnakaa hapa umewekana mimba ya hiyo area. Huyu ni mwanamke mwenye, tuongee reality, nikwambia kweli mnakasirika. Unaona mwanamke mwenye alikuwa na believe in you, mwanamke mwenye alikuwa anakupea respect. The moment ameanza kupigiwa simu na side chick, akitumiwa picha, side chick kwanza anatoa wapi simu ya bibi yako? Wanaume nikiwaambia ukweli mtakasirika na hii itawauma. Wachani niwaambie, kama unajua bibi yako mumetoana na yeye faa, huyu si mtu mwenye anastahili kupigiwa simu na side chick akitusiwa matusi ingine. Najua niliona mwingine akiniambia, imagine mimi hata ile loan iko kwa bank ni mimi nilichukua na ni mimi nailipa, lakini side chick ako na the audacity ya kunitumia picha wakiwa kwa bed. Huyu ni side chick mwenye hata unastahili upeleke polisi ajue lane yake. Juu najua wanaume lazima wakuwe na kamtu hata kamoja, na huyu si mwanamke mwenye unastahili kumuonyesha unakulana nje. Kama unapepetana nje, kama uko Kiambu, enda ukakulana huko Mombasa na asijue. Na vitu zingine nikiwaambia mnaonanga kama ni jokes. Huyu ni mwanamke mwenye atakuacha usote. Ukae kama panya ya kanisa kusota, kwa sababu yeye alibelieve in you, ikafika place ukamuonyesha madharau. Sikatai wanaume lazima waumane umane nje, labda ka 1% Kenya kaumani, lakini 99%. Lakini kuna mwanaume mwenye ana value bibi yake, hata ukajaribu kumpigia apate tu umepigia bibi yake, anakublock na anakutupa. Hao ndio wanaume wenye wako na akili, kwa sababu huyu mwanamke the more ameanza kulia, afike place amboeke na hiyo marriage, walai bilai maisha yako haitakuwa the same. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Usiwahi chezea mwanamke mwenye alikupenda kama hauna kakitu na akafika place ana believe in you. Mwanamke mwenye ana believe in marriage saa hii 2026, my dear friend, huyo ni mwanamke wa kuweka, kwa sababu saa hii kumejaa jambazi zenye zinaona ni kama wako sawa bila wanaume. Mwanamke mwenye ana believe marriage inastahili kufightiwa na mwanamke. Kuna Kikuyu proverb inasemanga boma inajengangwa na mwanamke. Unaona mwanamke mwenye ako na hiyo mindset ni mwanamke mwenye huwezi taka kuchezea. Ni mwanamke mwenye unapea respect. Ni mwanamke mwenye akikwambia kitu unasikia. Kamati ya roho chafu, nikiwaambia ukweli mnafuata mambo za online. Wanawake ni useless, my dear friend. We have like 30% of women wenye wana value boma zao. Wanawake wenye hata we ukikaa hivi ujiite kamiti unasema we bibi yangu akatoka kwa hii boma, hii boma inaisha. Yes, kuna hao wanawake and I just need to take this opportunity ku appreciate hao wanawake, wale watu hawawezi kubali watoto wainame juu mabwana zao wako down. Mwanamke mwenye anaweza kusupport kwanza finances, mental health, mwanamke mwenye hawezi kuaibisha. Kuna wale wanawake hata wanachapangwa kwa nyumba na hawawezi sema. Kama uko na huyo mwanamke, my dear friend, mtunze, kwa sababu huwezi pata kama huyo juu si wengi. Mwanamke mwenye hata ukimistreat hawezi kusema kwa wazazi, anakanyangianga. Nilikuwa naona kuna kitambo nikiwa mdogo, kuna mwanamke analala akipiga nduru juu amechapwa na bwanake, lakini baadaye hata asubuhi anasema hapana, alianguka kwa bafu. Huyo ni mwanamke mwenye unastahili uchange, umtreat kama queen, kwa sababu si wengi. Wengine wanangojea tu wafanye hivi wakuanike social media. Mwanamke mwenye anaweza ficha aibu, anajua nyumba hatujalipa, anakuja analipa ndio usiaibike. Mwanamke mwenye hey, nitawaambia anje kamati ya roho chafu, hawa ndio unasikianga wakisonga, wanasonganga na nyota yako, kwa sababu I believe in you.
Lakini wewe ukafika place ukamwonyesha yeye ni useless. Niliona mwingine akiniambia, imagine nalipa rent, bwanangu hayuko kazi, lakini ako na audacity ya kuwekana mimba fourth floor. Huyu ni mwanamke mwenye akienda, my dear friend, the moment atafika place aanze kuambia Mungu nisaidie, ni fall out of love kwa huyu mtu, umeisha. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Tunza huyo mwanamke as long as anakusupport. Mwanamke mambo zake, kuna hao wanawake hata mambo zao za chini haziwezi julikana. Niliona mwingine akiniambia, imagine Esther, nilipoteza kazi 3 years. Bibi yangu alisimama na mimi, hata tukienda place kunatakikana kutolewa pesa, alikuwa na withdraw zake ananipea nitoe, nisiaibike. Huyo ni mwanamke mwenye kama ya roho chafu, hata ikikwambia alikukalia, kubali ukaliwe. Hakuna kitu mzuri kama kukuwa na mwanamke ana believe in marriage. Na nimewaambia 2026 wanawake wenye wana believe in marriage hata I think ni 10%. So kama uko na yeye bado mko na yeye, ushawahi mfanyia kakitu, she is still there. Kamati ya roho chafu, usimfanyie madharau. Mwanamke mwenye ana believe in marriage, the moment atafanyiwa madharau na hao side chick wenu, afike place aanze kuambia Mungu nisaidie tu ni fall out of love, nichukie huyo mtu. I remember kuna mwanamke aliniambia, mimi niko process ya kujitoa kwake kwa sababu unajua wanawake si rahisi wajitoe kwa marriage. Niko process ya kujitoa kwake kwa sababu side chick wake ameanza kunionyesha madharau. As a man, as long as unataka nione wewe si weak man, usikubali your side chick atusi bibi yako. Kwanza nilisikia wanawatusi matusi ingine. Niko na evidence. Mwanamke ametumiwa message na side chick. Mwingine aliniambia, imagine the audacity. Na mimi hata loan yenye iko kwa bank ni mimi nilichukua na ni mimi nailipa, lakini ako na audacity ya kunionyesha madharau. Tunza huyo mwanamke mwenye anaweza kusupport emotionally, mwenye anaweza fichiria aibu, kwa sababu si wengi. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Anyway, nawapenda sana. Thank you for your support. Subscribe to my YouTube channel. More videos.